Shalom, shalom, shalom taifa la Mungu, shalom. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Natamani wewe ambao unanifuatilia, ambaye ni mgeni, ambaye umeingia leo, umefungua channel yangu, kabla yote naomba subscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kupata vitu vipya, vitu vizuri. Lakini pia kuna masomo mengine ambayo pale chini nimeyaweka, unaweza pia ukaangalia. Kuna mambo mengi sana, kuna jinsi ya kujifunza kufunga na usije ukakaa njaa, nimetuma hapo, lakini kuna mambo mengi sana. Leo ninakuja na somo ambalo linasema tafuta kumuona Yesu, tafuta kumuona Yesu, tafuta kumuona Yesu. Hata kama unajua watu wengi wanaona kama kumtafuta kumuona Yesu mpaka umuone kwa macho, sina maana hiyo. Tafuta kuona utukufu wa Mungu, tafuta kumuona Yesu, tafuta kuona uzima wake. Leo ndio nakuja somo ambalo ninakuja mbele yako ili nikufundishe mpendo wangu, ili ujue kwamba ni kitu gani ambacho nataka kusema. Leo tutataka tumuone habari ya Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu ambaye alitamani sana kumtafuta, kumuona Yesu kwa gharama yoyote. Sasa tujiulize, wewe ambaye unanifuatilia sasa hivi, unatumia gharama gani kumtafuta Yesu? Tunakuja hapo, utanielewa vizuri. Naomba usitoke kwenye channel yako, naomba uwe ni mtu ambaye unaangalia kipindi mpaka mwisho. Jifunze kuwa unafuatilia kipindi mpaka mwisho, ujue kwamba inaishia wapi na lengo la kipindi ni nini, na unatakiwa ujifunze, maana masomo haya yanakufundisha sana uweze kuelewa. Okay, tukisoma katika ile Luka sura ile ya 19 mstari wa kwanza, na unasema hivi, anakwambia naye akaingia Yeriko, akapita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa wa moja kati ya watoza ushuru, naye ni tajiri. Mstari wa 3 anakwambia huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Anatafuta kumwona Yesu, ajue huyu mtu ni wa namna gani. Mbona taarifa zake ni za ajabu sana, miujiza anayetenda yaani inatisha. Sasa jiulize wewe ambao unanifuatilia, ushapata habari ya Yesu na ushawahi kutafuta kwamba huyu Yesu kweli anaponya? Huyu Yesu anapatikana wapi? Inawezekana Malela kwanza NOGC pale Malela kwa Prophet Enoch, unakuta umepata taarifa nyingi za miujiza ambayo inatendeka pale, lakini leo hii akili yako imefungwa, hutaki kwenda kufanya, yaani kwenda kanisani, hutaki kufanya chochote, hutaki kutafuta uso wa Mungu, hutaki kumtafuta Yesu. Mwangalie huyu mtu alikuwa ni mtoza ushuru, umeelewa, na alijiona ni mtu wa dhambi, lakini alitafuta kumuona nani? Kumuona Yesu. Anakwambia hivi, amjue ni mtu wa namna gani na kwa nini anatenda miujiza namna hii. Unaendelea hapo, anakwambia asiweze kwa sababu yu mtini, umeelewa eh? Yu umauti wa watu. Okay, no. Asiweze kwa sababu yu umati wa watu. Anakwambia maana ni mfupi wa kimo. Yaani Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, ambapo alikuwa katikati ya watu, kila akiandika atafute huyu Yesu ni wa namna gani, huyu Yesu ni nani? Alikuwa anatafuta kumjua Kristo Yesu. Umeelewa? Tunaenda mstari wa 4. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mti na akapanda juu ya mkuyu apate kumwona. Akatafuta mahali kama kwenye mti, akapanda juu ya mkuyu ili apate kumuona nani? Kumuona huyu Yesu. Umeelewa? Anakwambia kwa kuwa atakuja kupitia njia ile ambayo alipo. Na Yesu alipofika mahali pale, akamtazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa Kushinda nyumbani kwako. Kwa hiyo alipofika Yesu pale mahali ambapo Zakayo alikuwa juu ya mti, aliona nia ya Zakayo kwamba alitamani kumjua huyu Yesu. Yesu akajua ile nia ya huyu mpendwa, umeelewa? Akamwambia Zakayo, shuka huko juu. Kwa hiyo unajua ni muujiza, yaani unatamani kumjua Yesu, lakini Yesu anakujua wewe zaidi. Angalia, anamtaja jina Zakayo, shuka upesi, inanipasa nikae nyumbani mwako mchana kutwa. Rika ya mashanta rika ya narama robo shakatayama. Jaribu kumtafuta Yesu. Mimi nakuambia mpendwa, wewe ambao unapitia magumu, unapitia kwenye changamoto, unapitia kwenye shida ngumu, nakuambia hivi, usikate tamaa. Tafuta kumjua, tafuta kumtambua Yesu, tafuta kwa hali na mali. Usikae tu kuanza kusikia hadithi pembeni, hapana, tafuta kumjua Yesu. Unajua kuna kipindi fulani ambapo nilikuwa nimeokoka, nilikuwa naona watu wanafanikiwa, umeelewa? Watu wanapita huku na huku, na kwa nini natamani, na mimi natamani nifanye muujiza. Huyu mtu mbona anafanyaje? Huyu mtu kwa nini anaombea? Kwa nini? Nilikuwa natamani na wiwa kufanya kitu. Siku zote yule mwenye matamanio ya kumjua atamuona, si umeelewa? Kumbe Mungu anatamani wewe mtambue, anatamani umjue, anatamani ndani yako. Je, wewe ushawahi kutamani ndani yako leo hii kumpokea Yesu? Unatamani leo kumtafuta Yesu kwa bidii? Je, katika maisha yako, mimi nazungumza na wewe mama ambaye sasa hivi ni mzee wa miaka 50, ulisha katika ujana wako ulitamani kumuona Yesu mpaka sasa uko kwenye miaka 50? Wewe binti ambaye nani kwenye level ya Jay-Z toka udogo wako mpaka sasa hivi, je, unatamani kumjua huyu Yesu? Sisi ambao tumemjua na tupo ndani ya neema, tunaona upendo wake, tunaona miujiza yake. Mungu ametenda mambo makubwa sana ambayo ya ajabu, ambayo kila mtu ambapo watu wakisikia masikio yanawasha. Je, wewe ushawahi kutamani kumuona huyu Yesu? Tamani maisha yako leo umuone Yesu. Tamani maisha yako, fungua maisha yako, sema Bwana Yesu nakutamani ndani ya maisha yangu. Mtazame Zakayo, alitamani kumuona Yesu, akaweka nia na bidii ya kumtafuta Yesu, akapanda kwenye mkuyu ili amuone Yesu, lakini Yesu akamuona akiwa juu ya mkuyu kwamba huyu mtu anatamani nione leo, huyu mtu anatamani, ana nia ya kuniona, basi hakika utaniona. Na akamwambia kwamba jioni ya leo nitakuwa na wewe nyumbani kwako tukila pamoja. Mpendwa, ni wakati wako kumtamani kuona, kumuona Yesu. Mtamani Yesu leo kumuona. Fungua akili yako, fungua maisha yako. Hebu angalia Zakayo. Baadaye pale Zakayo anakwambia anatubu juu ya maovu ambayo ametenda. Baadaye anamwambia Baba, kama kuna kitu ambacho nimekifanya, umeelewa, nitatoa nusu ya nini. Tuendelee mstari wa 6. Akafanya haraka, akashuka, akakaribishwa kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na watu wenye dhambi. Si umeona maneno ya watu? Sasa wanaanza kumnukia Yesu kwamba Yesu mtakatifu ameenda kukaa na watu wenye dhambi. Hawajui kwamba Yesu alitumwa kwa ajili ya wenye dhambi. Wewe mwenye dhambi mmoja ambaye umetumwa, na ndio ametumwa Yesu kwa ajili yako. Wewe mwenye dhambi unajiona kwamba mimi si mkamilifu, mimi napitia mambo magumu. Usikate tamaa, usione kwamba dhambi imekunania. Muangalie Yesu siku zote maisha yako. Yesu alikuja kwa niaba yako.